Kama unavyofahamu kwamba leo tumecheza game ambayo wenzetu walikuwa wakitufunga, maana yake kwamba tunacheza playoff kama ambavyo tunacheza, lakini tutaanzia kwetu afu tuje kumaliza kwao. Usually hiyo inakuwa ngumu, lakini sasa hivi tumecheza na kushinda, maana yake tutaanza kwao tarehe 13, later on tunakwenda kucheza kwetu tarehe 16. Kwa hiyo nafikiri tutajipanga vizuri, kwa sababu kama unavyoweza kuona mechi sio rahisi. Wao wanataka kupanda, sisi tunataka tuseme, wao walikuwa wanataka kujinusuru na sisi tulikuwa tunataka kujinusuru, lakini kubwa labda niseme kila mtu alikuwa anataka kufikiria labda Mtibwa atapoteza. Ndio mara nyingi, maana ukishakuwa umejaribu huko ulikotoka, mwisho wa siku unakuwa share haya, unakuwa unapiga ramli. Lakini huwa mimi kwangu huwa siipendi sana, lakini nimshukuru Mungu kwa matokeo ya leo na kuona kwamba sasa sipati gharama ya kutoka hapa kwenda Dar es Salaam tucheze afu turudi Mbeya. Ina maana tukitoka hapa tunasogea Mbeya tunacheza, then tunatoka pale tunaenda Dar kumaliza. Mwenyezi Mungu atakapo. Ya kwanza mimi niseme tu ni upepo mbaya, na hii inatokea. Tuwachukulie watu kama Arsenal kule kwenye ligi ya UK. Umeweza kuona kwamba Arsenal wamekuwa wameongoza ligi kwa kipindi kirefu, lakini mwishoni wamekuja wamefanya vibaya. Sasa na sisi tulianza vibaya kwa wenzetu ambao walikuwepo. Mimi na wenzangu tumechukua timu kwenye mechi 4. Ina maana tumeshinda mechi 2, tumefungwa mechi 2. Light kwamba tungeweza kuja mapema, pengine kuna kitu ambacho tungeweza kukifanya. So far tuseme Mwenyezi Mungu katuandikia hivyo, wacha tuendelee kupambana mpaka mwisho wa box tuone nini kama tuandikia. Uwanja mbovu tumecheza, tulifungwa juzi, uwanja mbovu huo huo tumepata ushindi leo, tunamshukuru Mungu.
Nadhani kwa upande wa Mbeya City, kilichopelekea mpaka wakaweza kupoteza mchezo wa leo ni kwamba siku 3 zilizopita walikuwa na mechi kubwa, mechi ya Yanga.